Sheha wa Shehia Maziwa Ng'ombe.
Aha. Hebu tuambie Sheha, ili tukio lililojitokezea hapa kuhusiana na wafanyabiashara kuonekana na huu mchele ambao unakisiwa kuwa sio salama kwa walaji. Hili wewe umelianza vipi, au wananchi wamekuja kukupa taarifa au vipi mumelijua?
Wananchi hawajatupa taarifa, ila kwanza kuhusiana na huu mchele ulioletwa hapa, hatukujua ni muda gani huwa unaingizwa. Kama mimi sijui muda gani unaingizwa, lakini hata ripoti zake huwa sizipati kuhusiana na huu mchele wenyewe. Lakini pia kuhusu kupewa taarifa, hilo halijawapo, isipokuwa leo ndo nimepokea taarifa kwani kuna nini? Kuna shughuli yataka kufanyika tu hapa, nikapata mwongozo kwa twende katika eneo tulipokuja tukashuhudia kama mchele upo, mchele wenyewe haufai kabisa kwa kula binadamu, manake ni mbovu, haufai. Kutokana na tukio hili, na wasihi wafanya biashara wakiona vitu kama hivi wasichukue, kwa sababu wanapochukua mchele kama huu watu athiri sie walaji. Na nawasihi vile vile wale wanaotumia mchele waachane nao mara moja, kwa sababu ukifanya biashara kama hii, we mfanya biashara itakuwa wadhulumu maisha ya watu, itakuwa waangamiza watu. Tusiangalie kipato tu kwamba mimi nitapata faida, kumbe una faida upande mmoja, lakini upande mwingine una hasara, na hasara itakuwa ndio kubwa kuliko ile faida unayoipata, maana itakuwa wateketeza afya za watu. Kwa hivyo kila mtu aliyekuwa anafanya biashara hii lazima awe na uangalifu, ajue biashara anayoifanya ina mipaka yake kuhusiana na kiwango cha ulaji. Lazima tuangalie expire za kile kitu chenyewe ndio tuvilete kwa watumiaji. Wauzwa kwa 1000, lakini huko kote hii taarifa hasa haimo kwenye kijiji kizima.
Na pengine sasa duka lake lilikuwa ni lipi ambalo ana supplies?
Na ili duka naliona leo humu, na sote tumelishuhudia kwa duka, kwa hapa halina sura ya duka. Nafikiri sote tukiliangalia tutaona halina sura ya duka, ni nyumba tu ya kawaida. Wakati wa kuingizwa sijui waingizwa muda gani.